Unaambiwa kwamba hakuna timu yoyote ambayo italeta timu uwanjani kwa usajili huu ambao wameufanya Simba sasa hivi. Hayo yamethibitishwa na msemaji ama afisa habari wa klabu ya Simba anaitwa Ahmed Ally, ambapo leo amepata nafasi nzuri sana ya kuweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba. Na kama unavyojua kwamba Simba siku ya leo wanafanya usajili wa mchezaji wa ndani, lakini pia kwa siku mbili zilizopita wameweza kufanya usajili wa wachezaji wa kimataifa, ambapo wameweza kumsajili mchezaji kutoka pale Zambia ambaye anaitwa Joshua Mutale. Huyu jamaa ni mchezaji ambaye anakipiga sana akiwa uwanjani, na mabeki wa timu pinzani huwa wanapata shida sana punde mchezaji huyu anapokuwa yupo uwanjani. Sasa bwana, msemaji wa klabu ya Simba ambapo leo ameweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na mchezaji huyu hapa ambaye anaitwa Joshua Mutale, na amezungumza kuhusiana na ubora wake anapokuwa uwanjani. Hebu tumsikilize na kumtazama pia kile ambacho amekizungumza kuhusiana na usajili huu wa Joshua Mutale kutoka pale Zambia.
Joshua Mutale, kwanza huyu ndio mfalme wa Lusaka. Baada ya kumfuatilia kwa muda mrefu, performance yake ya msimu huu ndiyo ambayo ikatupa majibu ya kwamba huyu sio mchezaji wa panda shuka. Kwa nafasi za juu zote Joshua Mutale ana uwezo wa kucheza. Sasa Joshua Mutale ni kompasi. Ana uwezo wa kucheza namba 10 nyuma ya striker, akampa mtu mali, mtu akafunga. Ana uwezo wa kucheza namba 7, akakatika na mali akaingia nayo. Ana uwezo wa kucheza namba 10, namba 11, akakatika na mali akaingia nayo. Manake huyu ni kompas, ni mchezaji ambaye amekamilika. Lakini Joshua Mutale ndio yule mchezaji nilikwambia ana spidi kama treni ya SGR. Ndiyo hiyo sasa. Ana mwendo mzuri na anavyokimbia na mali hapotezi. Yaani ni wale wachezaji ambao ni kama ana sumaku mguuni. Sasa tuna historia nzuri na Wazambia. Joshua Mutale anakuja kuishi kwenye historia nzuri ya Wazambia ndani ya Simba Sports Club na atakuja kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo Joshua atapendwa vibaya mno kama atafanya kazi ya wanasimba. Jina aliyotoka nalo kwao ni Budo. Budo kwa Kizambia ni kitu kidogo kidogo. Unajua Joshua ana kamwili fulani kadogo dogo. Huku mpaka sasa na majina mawili, Kompasi na SGR. Wanasimba wataamua waondoke na lipi hapo. Kompas kwa maana ni complete player, ndani yake kuna rula, kuna kila kitu. Alafu kuna SGR, yani mtu wa mwendo.
Lakini pia hajaishia hapo, amezungumza pia kuhusiana na usajili mwingine wa mchezaji mashuhuri kweli kweli anaitwa Steven Mukwala. Huyu jamaa sasa hivi ni mnyama kabisa. Steven Mukwala, huyu jamaa ni mchezaji ambaye pia anafanya poa sana. Na semaji ya kuishia hapo, alikuwa na haya pia kuzungumza kuhusiana na mchezaji huyu ambaye anaitwa Steven Mukwala.
Mukwala tuna faili lake muda mrefu mno. Mukwala alikotoka Ghana sio mfungaji bora, ni mfungaji bora namba 2. Simba Sports Club tuna historia nzuri mno na wachezaji kutoka Uganda kama ilivyo kwa Zambia. Na kama haitoshi, ana skills ya hali ya juu mno. Unajua watu wengi wamezoea mshambuliaji anaweza kufunga tu, abaki yeye na kipa afunge. Lakini kwa Steven Mukwala ni aina ya mshambuliaji ambaye ana skills kubwa mguuni ya kumiliki mali. Huyo ndio Steven Mukwala. Msimu ujao ndugu zangu wanasimba, utakuwa ni msimu wa faraja mno. Ukiangalia aina ya wachezaji tuliokuwa nao kwenye nafasi, kwanza kuna vita kubwa ya ushindani wa namba. Mutale hayuko salama. Huyu ni yule mtu ambaye asiyekosa magoli, Steven Mukwala. Yes, ana uwezo wa kufanya vitu viwili at par. Ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kutengeneza nafasi ya kufunga. Ukiwa na mshambuliaji wa aina hiyo, huyo ni mshambuliaji aliyekamilika. Ni kama pilau. Unajua pilau sio lazima uwe na mboga. Unaweza kala hivi hivi kavu na ukashiba na ukaenjoy. Steven Mukwala ana uwezo wa kupunguza mabeki 4 mpaka 5, akamkuta kipa akafunga. Huyo ndio. Kwa hiyo ana uwezo wa kufunga goli la aina yeyote. Mali ya juu Mukwala anafunga, mali ya chini Mukwala anafunga, alafu ana spidi.
Naam, nafikiri umepata nafasi nzuri sana ya kuweza kumsikiliza na kumtazama kile ambacho msemaji wa Simba Sports Club ameweza kuzungumza kuhusiana na wachezaji hao wawili. Sasa unaambiwa kwamba hawa wachezaji bwana, wanapokuwa uwanjani kazi kazi. Simba hawakamatiki. Bana, kwa habari nyingi za kutosha tu kutoka hapa Shim Media, na tutaendelea kukupa habari pamoja na dondoo ambazo zinachukua nafasi kubwa sana kwenye anga la kimichezo kutoka hapa Shim Media.